Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wetu of course wa social media platforms, najua ninapolitaja jina la Aunty Ezekiel linakuwa sio jina jipya.
Aunty Ezekiel sio jina jipya.
Ni moja kati ya majina ambayo yamekuwa yakitumika, ni moja kati ya majina ambayo yanafahamika, na ni moja kati ya majina pia ambayo yamekuwa yakifanya vizuri kwenye upande wa Bongo Movie.
Mm. Na Aunty Ezekiel tunamfahamu kama ni msanii, mwigizaji, mwanadada mwenye kipaji, mwanadada mwenye kujituma na kufanya vitu vyake mwenyewe binafsi.
Yeah. Na anafanya vizuri, na nadhani kwenye baadhi ya movie ambazo nishabahatika mimi kumuona, ni mrembo ambaye anafanya vizuri na uwezo wake ni mkubwa kuliko vile ambavyo tunaweza tukaelezea pia.
Mm. Anafanya vizuri. Ni mrembo ambaye anafanya uigizaji kutokana na script yake. Akipewa script aisome basi anaitendea haki.
Anakuwa anatembea mle mle.
Anatembea mle mle.
Yes, na of course Aunty Ezekiel bwana, maswali mengi ambayo wana HAS_BILLION ambao wanajua nao huenda alikuwa anajiuliza ni kuhusiana na yeye kusikiliza nyimbo za Ruby.
Mm. Yeah, kuhusiana na yeye kusikiliza nyimbo za Ruby.
Je, alikuwa ni msikilizaji mzuri ama sio mzuri?
Mm.
Lakini ametuweza kutuweka wazi kuhusiana na namna ambavyo mziki wa Ruby unafanya, namna ambavyo Ruby anaimba, namna ambavyo pia Ruby ana mahusiano na mume wake.
Mm. Mm.
Unajua Ruby alikuwa ni mpenzi wa Kusa, Na alikuwa ni mama wa mtoto wa Kusa pia, japo baadaye wakawa wametengana, hawako tena pamoja kwa sababu zao pia ambazo hatuwezi kuzizungumzia sana, maana wanajua wao wenyewe.
Mm. Wakusa. Mhm. Hawako tena pamoja. Mhm.
Sasa moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo leo mimi nimevipata ni kuhusiana na Aunty Ezekiel kusikiliza nyimbo za Ruby.
Mm.
Ni moja kati ya vitu ambavyo pia nimeshangaa. Anakwambia kwanza anapenda kusikiliza nyimbo za Ruby.
Mm. Anapenda kusikiliza nyimbo za Ruby. Na hapo hapo tunajua kwamba Ruby ni msanii wa kike ambaye alikuwa anafanya vizuri sana. Ila kwa sasa hivi kuna watu, mashabiki yani alikaa kimya muda mrefu. Unajua ukikaa kimya muda mrefu lazima mashabiki wahame wahamie kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mashabiki kwa sasa hivi anatumia nguvu sana kuvuta mashabiki zake wa awali waweze kurudi pale alipo.
Yeah, sure.
Lakini ni msanii ambaye anaimba vizuri. Ruby ana sauti.
Yeah, ni mwanamuziki ama mrembo ambaye amejaliwa kuwa na sauti tamu.
Mm.
By the way, Ruby sidhani kama kwa Tanzania, sidhani, sijamaanisha kwamba ndo iko hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, mwanazibiri ni sinikoti vile. Yeah, Ruby bwana anajua, na tukisema tunataja idadi ya wasanii ambao wana sauti tamu, Ruby nampa nafasi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu.
Anajua. Mm.
Kwenye top 3 yuko vizuri sana.
Na tunajua kwamba Ruby alianza mziki kabla ya Nandy.
Kabla ya Nandy na kabla ya Zuchu pia.
Kabla ya Nandy. Na kabla ya Zuchu pia.
Na baadaye tukaona pia watu wakawa wanamfananisha na Vanessa V-Money.
Mhm. Mm.
V-Money ni mwimbaji mzuri anayejua sana.
Mwimbaji mzuri anayejua sana.
V-Money ni mwimbaji ambaye anatambua mambo mengi sana, na ni sehemu ya watu ambao ukitazama uimbaji wake kiukweli kabisa ana punch line nzito ambazo zinaenda mbali sana, na ni moja kati ya warembo ambao uimbaji wao hatuwezi tukauzungumzia kwa level ya kawaida kawaida.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Yaani ni mwimbaji mkali ambaye anajua sana. Nadhani kwa mwana HAS_BILLION ambaye anatusikiliza, unapohitaji jina la Vanessa mwana HAS_BILLION unalipa asilimia ngapi kati ya 1 mpaka 10?
Mm.
Yaani 1, 2, unampa namba ngapi kwenye kasi na uwezo wake wa kuimba? Unampa asilimia ngapi?
Mm.
Tuambie kwa njia ya comment. Lakini Vanessa sasa hivi ameamua kama kustop kidogo muziki.
Amepumzika kidogo, anajenga kwanza familia yake. Ikiwa Vanessa tuliona aliposti Instagram anakuambia pilau limeiva linasubiri kupakuliwa.
Pilau limeiva.
Mhm.
Sasa tujiulize ni kitu gani? Je, anarejea tena kama mwimbaji ama je anakuja na jambo fulani hivi kubwa?
Ni kitu gani? Mhm. Mhm.
Vanessa ana akili ambayo tukimweka kwenye upande wa biashara anaweza kufanya vizuri,
Mm. Anaweza kufanya vizuri sana. Ni mtu ambaye ana dream fulani, ana dream kubwa sana.
Na amepata pia mwanaume ambaye anajitambua.
Aye, mwanaume ambaye anajitambua.
Unapolitaja jina la Rotimi, basi unazungumzia mtu ambaye ni mwanamuziki mzuri, anajua pia In My Bed nafanya vizuri.
Rotimi. Ni mwanamuziki vile vile ni mwigizaji. Mm.
Ni moja kati ya nyimbo ambazo watu wamezisikiliza na wamezipa pia airtime sana.
Mm.
Mimi nimepata kuzisikiliza, mwanzoni nilikuwa sielewi sana, lakini nimeona inasikilizwa sana mno na imegeuzwa kuwa ringtone kwa baadhi ya wana HAS_BILLION.
Inasikilizwa sana. Mhm.
So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinaweza baadaye kikatengeneza mapinduzi makubwa.
Mm. Mm.
Sasa Ruby Alikuwa anapelekwa kwenye level za Vanessa Mdee, lakini nimekuja kugundua kwamba pia Ruby ana uwezo tofauti kabisa na Vanessa.
Za Vanessa Mdee. Ana uwezo tofauti.
Ni mwimbaji wa kipekee. Ila swali ni kwamba kwa nini Ruby hasikiki, yani hana kiki nzito kama wasanii wengine?
Pale pale tunarudi, nimekwambia kwamba alikuja kwa kasi alafu akapotea.
Yeah. Aliamua kukaa kimya.
Aliamua kukaa kimya. Na msanii ukija kwa kasi alafu ukatulia muda mrefu, basi mashabiki huhama na kwenda kwa mtu ambaye amekuja na kasi zaidi.
Yeah.
Alafu tena ukija tena kurudi, lazima tena utumie nguvu kuwarudisha mashabiki zako.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hapo Ruby anatumia nguvu kurudisha mashabiki wake.
Lakini pia Ruby daise, hivi unahisi Ruby alikaa kimya kwa sababu aliamua ama Kusa huenda alimchanganya kidogo pale?
Ni mambo ya kifamilia.
Eti, eh? Lakini nahisi kama Kusa vile alimchanganya kidogo.
Maana enzi amekaa kimya, walikuwa na mahusiano na Kusa. Na
Yeah, walikuwa wameingia kwenye mitafaruku ndo alianza kukaa kimya.
waliweza kutoa wimbo wa pamoja. Na nahisi alikuwa yuko busy sana anajenga familia. Unajua ukishaingia kwenye mahusiano yale mahusiano ya kudumu ukajikuta umependa mazima, hata zile kazi ulizokuwa unafanya unazistopisha kwanza ili kuweka vitu vyako kwanza vikae vizuri.
Yeah. Yeah. Labda mtu ameamua kukusupport kwa asilimia kubwa sana. Yeah, so ni moja kati ya vitu ambavyo viliwahi kujitokeza, na of course ukiangalia moja kati ya mambo ambao pia nahisi alimyumbisha sana Ruby ni Kusa.
Ni Kusa.
Yeah, kwa sababu mwanamke kama ulivyosema huwa mnapenda. Mrembo akisema huyu ndo wangu wa maisha, basi ana invest maini na kila kitu.
Na kila kitu.
Yeah, na kwa upande wa Ruby inaonekana kitendo cha Kusa kutaka kutoka, kujiondoa, maana huenda pia kulikuwa kuna kaugomvi ka chini kwa chini kwenye mahusiano.
Kwa chini kwa chini ya.
Yeah, na unaambiwa pia kuna baadhi ya watu, ndugu yangu, anakaa kwenye mahusiano hata miezi 6 wakiwa wameachana, japo analala nyumba moja, analala hata kitanda kimoja, lakini wanakuwa wameshaachana tayari, hisia zishahama.
Wameshaachana tayari. Zisha.
Yeah, so inawezekana pia huenda ile hali ile ilikuwa inamtafuna kwa namna moja ama nyingine mpaka kufikia hatua hii ambayo tunaiona sisi kwa sasa hivi. Labda ni moja kati ya sababu.
Lakini kwa AUNTY_EZEKIEL bwana, yeye katoa la moyoni kwamba hana kinyongo na Ruby, na nyimbo zake za Ruby huzisikiliza, hupenda nyimbo za Ruby.
Yeah. Ndio. Amekuwa ni msikilizaji mzuri na mimi nimeipenda.
Ni msikilizaji mzuri.
Unajua, akiwa kama ex wa Ruby Kusa na akiwa kama mpenzi mpya wa AUNTY_EZEKIEL, basi kitendo cha AUNTY_EZEKIEL kuweza kusikiliza nyimbo za Ruby kitatengeneza picha nzuri, kwa sababu pia huenda baadaye kuna time ambayo mtoto wa Kusa atatamani kwenda kwa AUNTY_EZEKIEL kumwona baba, atamani kwenda pia kwa Ruby labda kumwona ndugu yake, yes, ambaye amebahatika pia kumpata na kushare naye baba.
Kinatengeza picha nzuri. Na mtoto wa AUNTY_EZEKIEL atatamani kwenda kumuona dada yake, ndugu yake.
So ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani ni vizuri.
Ni vizuri.
Much love to AUNTY_EZEKIEL, lakini pia much love to Ruby kuwa sehemu ya watu ambao wanatengeneza nyimbo nzuri ambazo zinasikilizwa na AUNTY_EZEKIEL.
Na AUNTY_EZEKIEL.
Kazi yangu ni kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
7 za wiki.
Kazi yako ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita ili uendelee pia kuzipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kuzipokea hizi update.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.